Ruto ameuza pipeline ama ananunua ye mwenyewe. Hii inapita hapa, hii ni mali ya wananchi, ni mali ya Wakenya, imeletwa bunge, ikafanyiwa ukarabati pale, bunge ikahongwa, pipeline lakini tutaenda kotini, tuwezi wachia yeye namna hiyo. Hakuna kitu hapo imenunuliwa, hii ni mali ya wananchi. Na pipeline ni security installation ya hii nchi. Kukiingia watu mbaya wanunue hiyo mfereji na wafunge mafuta Mombasa, nchi itasimama. Na sijui Ruto alikuwa anafikiri namna gani akiamua kuuza hii pipeline. Pipeline si hata nyinyi mnasema ni one term. Harambee! Harambee! Asante, amesikia akiwa State House ya kwamba yeye ni one term, sababu anaangalia hii maneno. Mahali Kalonzo anaenda anaangalia asikie ni nini itasemekana. Kwa hivyo hiyo imeenda, tutafuatilia kotini. Your Excellency, kuna mashida nyingi ambayo imekumba nchi. SHA imeanguka, haijafanya kazi. Imefanya ama haijafanya? Imesumbua watu bure. Walitengeneza mtandao ya 104 billion, kitu ambayo haingetoka bilioni 1. Sasa mpaka sasa tumechanga tu imefika 76 billion. Wakenya wote maskini na matajiri wanatoleshwa pesa hapo, inaenda kwa wezi, sababu hiyo mtandao haikufanyiwa procurement, fanywa direct, na hiyo ikasema ikakuwa ni kitu moja ambayo haikuendelea vizuri. Kwa hivyo nchi inaendelea vibaya. Ni kweli ama tutachukua kura, vijana wachukue vitambulisho, tumpeleke nyumbani. Harambee!